Baada ya mchezo wa jana, timu ya taifa ya Tanzania itabidi irejee hapa nchini wakitokea kule Ivory Coast, wakitokea Dubai ambapo alicheza mchezo wao dhidi ya Iran na mchezo wao tukafungwa bao 2-0. Lakini sasa kinachozungumzika na watu wengi ni juu ya kocha Hemedi Morocco bana kusema kwamba hapa alipofika inatosha, ayache hii timu tutafute mtu mwingine ambaye anaweza akaikwamua hii timu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Timu ya taifa ya Tanzania imecheza takriban michezo 6 pasipo kupata ushindi katika mchezo hata mmoja, kitu ambacho ni hatari sana, na tulitarajia labda hizi mechi zitatusaidia kutupandisha kwenye FIFA ranking, lakini sioni kama kuna uwezekano huo. Sioni kama kuna uwezekano huo kwa sababu wapinzani wetu wengine pia wamekuwa na mwendelezo mzuri. Kwa hiyo sioni huo uwezekano kwa sababu si hawa wengine wamekuwa na performance nzuri. Timu ya taifa ya Tanzania, sikiliza matokeo yake yalivyokuwa kwa siku za hivi karibuni. Bana, sisi bana tumepoteza mechi nyingi sana hapa katikati, na hizi mechi tumekuwa tukipoteza kuanzia kwenye michuano ya African National Championship. Kama utakumbuka zile CHAN, tulishinda tu mechi dhidi ya Madagascar, tulishinda dhidi ya Mauritania, tukashinda dhidi ya kikosi cha Burkina Faso. Lakini mara baada ya hapo tukakutana na Central African Republic sare, tukakutana Morocco kipigo, tukakutana Congo sare, tukakutana Niger kipigo, tukakutana na Zambia kipigo, tukakutana na Iran kipigo. Na ratiba yetu inavyoongea tunaelekea kwenye michuano ya AFCON ambapo mechi yetu ya kwanza ni dhidi ya Nigeria, mechi ya pili ni dhidi ya Uganda na mechi ya tatu ni dhidi ya Tunisia. Baadhi ya watu wameanza kueleza kwamba huu umefika wakati sasa rasmi wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kuachana na kocha Hemedi Morocco kwa sababu hakuna kitu kingine kipya ambacho anaweza akakitoa tena kwa timu ya taifa ya Tanzania. Ila yeye amezungumza na kusema mchezo umemalizika, wanarejea tena, alichokuwa anakihitaji amekipata. Sasa wewe unaweza ukaniambia tuendelee kumwamini ama tuseme inatosha kwa muda ambao ametuhudumia. Let me know katika comment. Asante na bye bye.